Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga chama cha ACT Wazalendo. Nadhani hapo ndio mnapasubiri kwa hamu kubwa. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wananchi, wanahabari na wahariri, najua wengi wenu mmekuwa na shauku ya kujua na kutaka kusikia hoja na kutaka kusikia kutoka kwangu kwa nini nimeondoka Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, kama ilivyo kwa Watanzania wengi, hususan wa rika langu, nimezaliwa katika familia ya mwana CCM. Baba yangu Mzee Mpina Gabisi Luchemba alikuwa mwana CCM na miongoni mwa waasisi wa TANU. Hivyo mimi nimelelewa na kukulia Chama cha Mapinduzi CCM ambako huko nimegombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hadi kuwa kiongozi anayetambulika kitaifa. Nimeitumikia CCM katika jimbo la Kisesa na majimbo yote jirani ya Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Itilima na Meatu. Nimetumikia na kueneza nchini kote Tanzania. Nilifanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa nikiamini kwamba CCM ndio chombo madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko. Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu ambao tulitangaza vita dhidi yao, yaani maadui umaskini, maradhi na ujinga. Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. CCM hii ni ya watu waliodhihirika pasipo shaka kwamba ni mafisadi papa katika masakata makubwa kama sakata la APTL. CCM hii ni ya genge la watu wachache, wahuni wasiokuwa na misingi ya utu, fikra na maendeleo, wasiokuwa na chembe na mapenzi ya uzalendo ya nchi yao. Ndugu zangu, katika kipindi tofauti tofauti mmeona na mmeshuhudia namna gani CCM kadiri ilivyokuwa ikitoka nje ya reli na kuanza kuonyesha dalili za kusaliti ajenda za wananchi. CCM imekuwa ikiishi katika misingi ya kujisahihisha kama alivyosisitiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoandika Tujisahihishe. Kujisahihisha huku kulilenga kuikarabati CCM na kuikarabati nchi yetu kwa kuirudisha kwenye misingi. Mwalimu Nyerere mwenyewe alisimamia ajenda ya kujisahihisha. Uchaguzi wa mwaka 1995 unaweza kutukumbusha mara nyingine tena CCM ilijisahihisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahihisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu katika vipindi vyote hivi vikuu viwili.
CCM ilikuwa imeota nyufa nyingi sana. Utaratibu wa zoezi la kujisahihisha mara nyingi huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na huongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii. Na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari, basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawataki kusahihishwa na kujisahihisha. Wale wenye CCM yao wamejawa jeuri. Wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na madhila ya umaskini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na